Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Tunaweza tukaketi. Karibuni katika darasa. Amen. Mungu aliye hai akubariki kwa kufika ili tupate kujifunza. Tunaendelea na somo letu, jifunze toka kwa nani?
Kwa Yesu.
Jifunze toka kwa Yesu. Tulisema somo letu lina malengo makubwa mawili: kujua kiwango cha maisha au aina ya maisha unayotakiwa kuifikia, Yesu akiwa kama kielelezo. Hiyo ndio lengo la kwanza. Kwa hiyo katika kuendelea kwetu tutaona kama hilo lengo linatimia au halitimii. Lakini lengo la pili ni kujua namna au kupata njia za kukifikia hicho kiwango ambacho tumekiona. Tunatakiwa kuzijua hizo njia au kuzipata hizo siri au kanuni zitakazotusaidia kufikia kwenye hicho kiwango. Jana tulianza na utangulizi, kuona namna au kiwango cha maisha ambacho tunatakiwa kukifikia. Nasema tumeitwa kufanana na nani? Na Yesu. Tumeitwa kufanana na Yesu. Warumi 8:29. Wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na tukaona tukapita baadhi ya maeneo na baadhi ya mistari ambayo ilikuwa na lengo la kuamsha kitu ndani yetu. Bila shaka kuna kitu Mungu alikuhudumia siku ya jana, si ndivyo? Si ndivyo? Basi tunaendelea. Jana nilishia kwenye sentensi inayosema kitu chochote kizuri unachokiona kwa Yesu unaweza na wewe kufanyaje kuwa, si ndivyo? Kitu chochote kizuri ambacho unakiona kwa Yesu unaweza kuwa, si ndivyo? Na tukasema jitahidi sana kuutafuta huu ukweli uwe sehemu ya maisha yako, uwe sehemu ya maisha yako, iwe ni moja kati ya kweli zinazoyaongoza maisha yako, kwamba chochote kizuri ninachokiona kutoka kwa Yesu, kizuri chochote ambacho Yesu alikifanya, na mimi naweza kuwa. Huo ukweli ukiwa kwenye maisha yako utakupa jitihada za kufanya kitu ili kuwa vile unavyotakiwa kuwa, si ndivyo? Utakupa jitihada na kwanza itakupa hata nidhamu ya wewe namna ya unavyotakiwa kuishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea katika somo hili tutakuwa tunatafuta kanuni ambazo zitatufanya na sisi tubadilike na kufikia kiwango kile ambacho Mungu anataka tufikie, ambacho ni kuwa kama Yesu. Sawa sawa? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: lakini tuishike kweli na kukua. Amini kweli katika upendo, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Sawa? Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Ukiweza hata kwenye Biblia yako ile neno katika yote unaweza kupigia mstari ili iwe inapiga kelele kwenye akili yako kwamba tumfikie yeye katika yote. Yeye aliye kichwa ambaye ni nani? Kristo. Tumfikie yeye katika yote. Yaani ni mpango wa Mungu kabisa. Tumfikie yeye katika yote. Sasa kumfikia yeye katika yote kunategemea na vile unavyokuwa. Kadri unavyokuwa unaendelea kumsogelea, unaendelea kumsogelea, unaendelea kumsogelea. Sawa? So inategemeana na spidi yako ya kukua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mpango wa Mungu tukue na kumfikia yeye katika yote. That's why nimesema chochote unachokiona kwa Yesu, chochote unachokiona kwa Yesu. Na niliwahi kuwapa assignment, sijajua kama mlifanya, kwamba soma vitabu vya Injili, soma Mathayo, soma Marko, soma Luka, soma Yohana, kwa lengo tu la kuona Yesu alikuwa anaishi. Kuna aliyewahi kufanya hiyo assignment? Kuna aliyewahi kufanya? So msiwe wasikiaji wasahaulifu. Amen. Msiwe wasikiaji wasahaulifu. Kitu chochote ambacho unakiona kwa Yesu. Sasa hauwezi kutaka kitu usichokijua. Si unajua hicho kitu eh? Ili uwe na shauku ya kukipata, ni lazima kwanza uwe umekijua. Yaani ninapokuambia nahitaji kula asali, lazima kwanza niwe nimeijua asali, utamu wa asali na faida za asali. Si ndio maana inajengeka shauku.
Inajengeka shauku ya kuipata asali. Chakula kizuri unachokipenda ni kwa sababu unakifahamu, si ndivyo? Huwezi kukipenda kitu usichokijua, si ni kweli? Hauwezi kujenga shauku kubwa ya kutafuta kitu ambacho hujui faida zake, haujui kina ladha gani au haujui manufaa yake. Hamna mtu anayefanya hiyo biashara. Lakini watu wanakuwa na shauku ya kuvipata vitu wanavyovijua. So narudia tena, kasome Mathayo, kasome Marko, soma Luka, soma Yohana, kwa lengo tu la kutaka kujua Yesu alikuwa anaishije. Halafu rudi sasa irudishe hiyo akilini kwamba kitu chochote ambacho nakiona kwa Yesu mimi naweza kuwa baada ya kuwa umemwona Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukisogea sogea, aina yako ya maisha ina change. Kuna vitu watu wataanza kuvishangaa kutoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua wakati na mimi niliwahi kuambia baadhi ya watu, mimi wakati nimeanza kujifunza kutoka, yani ile shauku ya kutaka kumjua Mungu kiukweli ukweli, achana na kuwa mlokole mjinga, kutaka kumjua Mungu, wakati hiyo shauku imekuja, niliwahi kukutana na mstari kwenye Yohana 14:12 anaposema Yesu, amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atafanya, na kubwa kuliko hizi atafanya. Hilo swala likapiga kelele kwenye kichwa changu kwamba huyu ni Yesu anaongea hichi kitu, mbona this is too powerful, yaani ni kubwa sana hii, inawezekanaje? Wakati naendelea kutafakari, suddenly shetani akafika. Unajua shetani anaongea na sisi pia kupitia mawazo yetu, si ndivyo? Akaja akamwambia hilo tu limeandikwa, wewe unahisi unaweza kufanya kama Yesu? Haiwezekani. Hilo swala ni swala ambalo haliwezekani kufanya, haiwezekani. Ni Biblia tu imeandikwa. Nikaanza kusononeka. Roho Mtakatifu akaja tena kwamba mimi nimesema, anza kutafuta watu ambao maisha yao yanakuinspire. Watu, mimi si ndo Yesu? Watu sasa. Huyo ni Yesu alisema. Yesu alifanya mambo makubwa. Sasa tafuta watu. Nikasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikaona kazi ambazo watumishi wa Mungu wakina Paulo, wakina Petro wamefanya. Nikaona kumbe na akina Paulo waliweza. Kumbe na akina Petro waliweza. Inawezekana. Shetani akaja tena akasema hao wameandikwa kwenye Biblia, haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hao wameandikwa kwenye Biblia, wewe na wewe uko kwenye Biblia. The little bit nikasononeka tena. Lakini Mungu ni mwaminifu. Unajua wakati mwingine tumekatishwa tamaa na mambo ya kijinga. Yaani kuna umekuwa inspired, halafu shetani anakuja na wazo anauzima moto. Usipokuwa makini unaweza kuzima jumba. Amen. Lakini Mungu akawa ananisaidia kwa namna nyingine. Mungu akaniambia tafuta watu ambao hawako kwenye Biblia walioko duniani, uone walichofanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Then nikaanza kutafuta, kutafuta, kutafuta. Nikakutana na watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa sana, ambao maisha yao yalikuwa ni maajabu. Baada ya hapo nikamwambia shetani, haunipati tena. Njoo na kelele zako, njoo na stori zako, sirudi nyuma. Ndio nimeamua kuwasha moto na naenda. Since that day maisha yangu hayako vile yalivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha yangu hayako vile yalivyokuwa. So kama mwingine ameweza, na Biblia inasema yeye Mungu hana upendeleo, we nani ushinde? Ni unaamua kushindwa. Sawa sawa eh? Unaamua kufanyaje? Kushindwa. Ukiamua kushindwa basi hapo hamna namna ambavyo unaweza kusaidika. Lakini ukiamua kusema nitapambana, nisaidie Mungu, nitapambana, nisaidie Mungu, sio dhalimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu sio dhalimu. So unawaona kama watu akina Paulo. Paulo kwanza, Paulo alikufa anapotaka, alipojisikia kufa. Si kweli eti? Yaani alikufa alipojisikia kufa. Ndio maana akamwambia Timotheo, sasa naona saa ya kufa kwangu imefika. Ila akijiangalia naona mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Kwa hiyo anyway, saizi hata nikifa no problem, kazi nimeshaifanya. Lakini kabla ya kuamua kufa, hamna kitu kilichoweza kumuua Paulo. Hivi si mnajua hicho kitu eh? Bahari ilishindwa kumuua Paulo. Alivunjikiwa jahazi mara tatu. Vunjikiwa jahazi baharini, hafu wewe ni mtu wa kawaida kama utapona. Bahari ilishindwa kumuua. Watu walipiga na mawe Paulo wakijua kuwa amekufa.
Halafu akaamka akaingia mjini. Kesho yake asubuhi anatoka na Barnaba kwenda kupiga injili. Mtu ambaye watu waliokuwa wanapiga mawe walijua huyu saizi amekufa. Unajua kupiga mawe hadi watu wakajua haamki. Manake ni hoi bin tabani, maututi. Si ndivyo? Halafu mtu huyo anaamka, anaingia mjini. Kesho Biblia inasema akaenda zake. Unajua Biblia ikisema akaenda zake, yani mtu akwambia akaenda zake, huo ni mwendo wa kujidai, si ni kweli? Akaenda zake maana ni mwendo wa kujidai. Mtu anatembea majestically, hana shida yoyote, yuko fiti. Tena anaenda, sio walienda Derbe, sio kutibiwa, kuhubiri Injili. Au ni watu nao, sio Yesu, ni watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini tusichague kuwa na aina hiyo ya maisha? Yaani kwa nini tuchague maisha manyonge? Unajua walikuwa na neema kubwa. Yaani hauwezi kujilinganisha nao. Mungu wao ndio Mungu wao. Labda kama sio Mungu wako wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Labda kama wewe una Mungu mwingine, ila kwao wao ndio Mungu wangu mimi. Na nitaishi kumdhihirisha kwamba yu hai. Nitaishi kumdhihirisha kwamba yu hai. Yani ndio hicho, yani ndio nimeamua, na shetani hana namna ya kunizuia. Mtu apigwe mawe, watu wajue amekufa, anaenda zake majestically, anatembea na dunda. No, I want that kind of life. I want that kind of life. Na wewe taka katika jina la Yesu. Na wewe taka katika jina la Yesu. Nyoka pia alishindwa kumua Paulo. Unajua hicho kitu? Hizi story ninazowaambia mnazijua au hamzijui? Nianze kuwatajia maandiko maana msije mnazijua. Hamzijui. Matendo ya Mitume. Aya basi tusome. Aya. Sura ya 28 1 hadi 6. Matendo ya Mitume sura ya 28. Story za Paulo, yani kind of life ambao Paulo aliishi. Matendo ya Mitume 28. Wakati wamefika kwenye kisiwa cha Melita, watu wa ule mji wakawakokea moto kwa sababu ya baridi. Wakati Paulo ameshika mzigo wa kuni anasogeza, nyoka akatoka kwenye kuni kwa sababu ya ule moto, akamzongazonga Paulo mikononi. Biblia inasema meaning aling'ata hata kumng'ata, si ndivyo? Na hadi watu wa mji ule wakasema atavimba ghafla na kufa, kwa sababu walijua hawezi kupona. Lakini Biblia inasema yeye akamtukusia motoni, yani halafu hakujali na wala hakupata dhara lolote. Biblia inasema watu walipomwangalia walijua atavimba, ataanguka na kufa ghafla. Lakini baada ya kuona muda unaenda, muda unaenda na hakuna madhara yoyote, watu wakashangaa wakasema haiwezekani, huyu lazima atakuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Atakuwa Mungu. Atakuwa. Amen. Ukisoma kwenye Wakorintho wa pili 11 mstari wa 25, ndio hapo Paulo anazungumza kwamba nimevunjikiwa jahazi mara tatu, nimekula bakora, nimepigwa mawe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Matendo ya Mitume 14, 19, 20. Matendo ya Mitume 14, 19 na 20. Matendo ya Mitume 14. Soma kwanza hapo. 19 na 20. Ta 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 ra ta ra ta ta.
Matendo ya Mitume 14:19-20, neno la Mungu linasema, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji wakidhani ya kuwa amekwisha kufa.
Umeona, yani wakampiga kwa mawe, alafu akamburutia nje ya mji wakidhani ya kuwa amesha. Sasa mimi sidhani kama wewe akili yako inaweza kadhani ya mtu ameshakufa kama mtu yuko vizuri, si ndivyo? Maana unapiga hadi na hoi bitabani hadi kupumua kwa shida. Kwa hiyo akajua huyu ameshakufa. Endelea.
Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote,
Walipokuwa, rudia tena, walipokuwa
Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka
Wakimu au
pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe.
Na siku ya pili yake akatoka akaenda na Barnaba mpaka wapi? Siku ya pili yake, yani baada ya kuwa amepigwa na mawe jana. Si ndio hivyo eti? Akaamka akaingia kwenye mji. Siku ya pili yake akaenda zake na Barnaba wapi? Derbe. Hiyo mstari wa 20. 21 anasema hata walipokuwa 21.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule.
Unaona, kwa hiyo alienda kufanyaje kule? Kwa hiyo hakwenda kutibiwa kule. Si ndivyo? Hakwenda kupata matibabu, alienda kupiga. Ni mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mtu. Mmeelewa sasa? Ni mtu. Kuna aina ya maisha ambayo wokovu unayaleta kwenye maisha ya mtu. Yaani kuna aina ya maisha ambayo wokovu unayaleta. Yaani unapookoka kuna aina ya maisha, kuna uhai unaopokea. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Watu wengi wanajua anaposema wawe na uzima wa milele ni mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hana maana hiyo. Uzima wa milele ni uzima wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapompokea Yesu, you receive that kind of life. Unapokea huo uzima wa milele, uhai wa Mungu mwenyewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaupokea huo uhai wa Mungu mwenyewe kwenye maisha yako. Ndio wokovu unachokileta. Kazi ya kufanya huo uzima uwe halisi au sio halisi ni kazi ya mtu. Yaani mimi ndio nina kazi ya kufanya huo uhai uwe halisi au usiwe halisi. Ila huo wokovu unaleta, kuna kitu unakuja nacho kwenye maisha yako. Amen. Kuna kitu, yani kuna uhai wa Mungu mwenyewe unakuja na wokovu kwenye maisha yako. So hakikisha kwamba huo uhai unaufanya kuwa halisi. Amen. Ufanye kuwa halisi kwenye maisha yako. Tafuta siri ambazo utafanya huo uhai uwe halisi kwenye maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 82 ukianzia mstari wa 5, Biblia inasema hivi: hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Hawajui wala hawafanyaje? Hawafahamu. 6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote, lakini mstari wa 7, mtakufa kama wanadamu, mtakufa kama wanadamu, mtakufa kama wanadamu, mtakufa kama. Lakini mimi nimesema ndinyi miungu, lakini mtakufa kama wanadamu. Hivi imagine Mungu anasema mimi nimesema ndinyi miungu, lakini mtakufa kama wanadamu. Key point inayofanya watu wafe kama wanadamu ni mstari wa 5, hawajui wala hawafahamu. Kitu ulicho nacho usipokijua huwezi kukifaidi. Sawa? Ukiwa na kitu alafu hujui kama unacho, huwezi kufaidi. Nilisoma story ya mtu mmoja, alikuwa ni mama, alikuwa na binti yake. Wanaishi katika hali ngumu sana ya umaskini. Hali ngumu sana ya umaskini. Ule mama akaugua. Kwenda hospitali akamwambia unatakiwa kufanyiwa upasuaji. Na pesa inayohitajika sio nyingi, ni kidogo tu. Ule mama akakosa pesa. Akafa. Siku chache baada ya kufa akaja mtu akamkuta binti yake. Namuulizia mtu fulani, akamwambia huyo tumemzika sio muda mrefu. Akamwambia wazazi wake wakati wamekufa walimwachia hazina yenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo nimekuja kuileta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekufa kwa kukosa pesa kidogo ya kufanyiwa upasuaji, lakini kumbe ana pesa nyingi zaidi ya ile. Kilichomfanya afe sio kwa sababu alikuwa hana pesa. Pesa alikuwa nayo, ila alikuwa hajui kama anayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pesa alikuwa nayo, ila alikuwa hajui kama anayo. So akachukua yule binti yake, lakini it was very painful kwamba mama amekufa, kumbe kulikuwa kuna hazina kubwa kiasi hiki, si tungeitumia angefanyia upasuaji huenda angepona. So ndivyo ilivyo watu Wa Mungu wameokoka vizuri kabisa, wamepokea uzima wa milele ndani ya maisha yao, but they are ignorant of what they have received. Ni wajinga wa kile walichokipokea, hawajui, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. That's why kujifunza neno la Mungu kama hivi ni muhimu. Amen. Ni muhimu kwa sababu usipojua utaishi maisha ambayo sio yako. Utakubali hali ambazo shetani anazileta ukijua kwamba it is part and parcel of my life, wakati ni wizi kutoka kwa shetani, wakati ni uharibifu kutoka kwa nani? Kwa adui. Hebu fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza. Sitaki kukimbia kwa sababu lengo ni kujifunza tupate maarifa ya kutujenga. Amen. Yaani ningeweza kupiga bla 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 tunamaliza afu basi. Sura ya 3 mstari wa 3 nasemaje? Wakorinto wa kwanza.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Naanza mstari wa pili, anasema hivi: naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Amini, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema you walk as men. Yaani mnaenenda, mnatembea, mnaishi kama wanadamu. Yaani mnaishi kama wanadamu, meaning that kwamba hawakutakiwa kuishi kama wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hawakutakiwa kuishi kama wewe. Kama unahisi wokovu ni kwenda kusali na kurudi, kusali na kurudi na kusema Bwana Yesu asifiwe, you are too far behind. Yaani uko nyuma mbali sana kule. Tumeelewana? That's why tunafundishana kama hivi ili ujue kwamba kumbe kuokoka sio tu kusema Bwana Yesu asifiwe. Ni mabadiliko ya maisha. Yaani mtu akikuona aonage mabadiliko, awe anaona vitu vina change, maisha yanabadilika. Sawa? Sawa? Watu wanamuona Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nawalisha mambo magumu eti. Naam. Ni vitu ambavyo hamjavizoea eti. Lakini ndio vitu ambavyo vinabadilisha maisha. Ndio vitu vinavyobadilisha nini? Maisha. Mimi mwenyewe ndio vinanibadilisha hivi. Na nishawaambia nilivyokuwa sivyo nilivyo leo. Na nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa, kwa sababu kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18, nasi kwa nyuso zisizotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa. Tukiurudisha ni kama tukiutazama, tukiuangalia utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. The more you behold, yani kadiri unavyouangalia utukufu wa Bwana Yesu kwenye neno lake, you are being transformed, unabadilishwa. Unabadilishwa. Sawa sawa, eh? Kwa nyuso zisizofunikwa, tukiangalia kama vile katika kioo. Biblia Habari Njema inaongea kwa nyuso zisizofunikwa, tukiangalia kama katika kioo, tunabadilishwa, tunabadilishwa. Hivi mnajua kubadilishwa hapa ni kama kuwa metamorphosed. Wanabiolojia wanajua metamorphosis, si ndivyo? Metamorphosis, si mnajua wanabiolojia hatua za ukuaji za wadudu mara nyingi. Kwa mfano tuchukulie kipepeo. Kipepeo hatua za ukuaji anaanza yai, si ndivyo? Yai then larva, ndio hivyo? Nisije nikakosea biologist, sio larva. Alafu then kuna kitu kinaitwa buu ambao ndio wanamhitaji kwa Kiingereza buu kwa Kiswahili, si ndio hivyo? Alafu then mdudu kamili baada ya buu, si ndivyo? Sasa imagine ukimuona kiwavi, si unajua ni kiwavi, kumbe ni kipepeo. Yaani ni kipepeo anayetembea. Sasa akiwa kiwavi, Ni very weak, anaweza akadonolewa hata na kuku wakati wowote. Yaani akitembea hivi anaweza kaliwa. Lakini vipi akiendelea akaja akadevelop mabawa, ana fly higher. Kuku hawezi kumpata kirahisi. Si ndivyo? Ndivyo ilivyo na mwanadamu. Baada ya kuokoka, Biblia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:2, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kama watoto wachanga, mtoto anazaliwa ila anatakiwa kukua. Sawa eh? Anatakiwa kufanyaje? Kukua. Sasa huwezi kukua kama hupendi mafundisho kama haya. Hauwezi kukua. Utakaa miaka na miaka kanisani. Utakaa miaka na miaka kanisani. Kama kuna baadhi ya kweli kama hizi unaziweka kando. Ni kuutazama utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, halafu ndo unabadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Nyuso zenu ni kama hazifurahii somo. Anyway, sio mbaya. Kama haufurahii wewe mwenzako anafurahia. Amen. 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 Kwa kuna aina ya maisha tumeipokea wakati wokovu umekuja kwenye maisha yetu. Kuna aina ya maisha tumeipokea wakati umekuja wokovu umefanyaje? Umekuja kwenye maisha yetu. So ni kazi yetu kuifanya hayo maisha kuwa halisi. Sawa? Tumeitwa kufanana na Yesu. Wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hiyo ndio pointi yetu ya msingi. Turudi huko maana ni kama tulikuwa tunaenda tunaenda tunaenda. Sawa, lakini nilichokuwa naongea kina maana hiyo. Wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu wafananishwe. Sasa katika maisha ya kawaida, ili mtu afanane au ukiona mtu anakuvutia kwenye haya maisha, ana mafanikio kwenye haya maisha, ana kuinspire kwenye haya maisha, labda inaweza kawa ni kwenye siasa, inaweza kawa ni kwenye uchumi, inaweza kawa ni kwenye huduma, anakuinspire. Njia rahisi ya wewe kufanana na yeye ni kutafuta siri au kutafuta kanuni alizozitumia mpaka akafanikiwa hadi akawa anakuvutia. Hiyo ndio njia rahisi. Njia rahisi ya wewe kufanana na mtu ambaye anakuvutia ni kujua kanuni alizotumia ili kumfanya akuvutie, yani kumfanya afanikiwe mpaka akuvutie. Sawa eh? Ukijua hizo siri, ukijua hizo kanuni na ukazifanyia kazi, na wewe utakuwa kama yeye. Mmenielewa nilichosema? Nijua utaandika in summary form, maana nimeongea maelezo mengi, lakini in summary form nijua utaandika kwamba njia rahisi ya kufanana na mtu ambaye mimi ananivutia ni kujua kanuni zilizomfikisha pale alipofika. Nikishazijua hizo kanuni na nikazifanyia kazi, lazima na mimi nifike pale. Sawa sawa eh? Lazima nifike hapo. Kwa sababu maisha ni kanuni, na wengi tunaadhibiwa kwa kutokujua kanuni. Yaani tunasafa, tunateseka kwenye maisha, tunaharibikiwa kwenye maisha kwa sababu hatujui tu kanuni. Ukiishi kwa kufuata kanuni za maisha, maisha sio magumu kama tunavyofikiria. Sawa eh? Ukiishi kwa kufuata kanuni za wanafunzi, masomo sio magumu kama tunavyofikiria. Yaani unapoona mtu anapata daraja dhaifu, sio kwa sababu masomo ni magumu. Aina yake ya maisha alipokuwa shule hakufuata kanuni za wanafunzi. Most of people wakiwa shuleni huwa wanasoma wakisikia mtihani unakuja. Si ni kweli? Wewe mwenyewe shahidi wa maisha yako, si ni kweli? Yaani ukisikia kuna mtihani ndio unahisi kama nipambane sasa, nikomae, naweza nikavuna kitu. Nipambane, nikomae, naweza nikavuna kitu. Ukisikia mtihani unakuja. Lakini kama hakuna mtihani una relax. Form 1 umefika Januari. Mpaka unasikia labda kuwe na vile test vya mara kwa mara, navyo vile usomi kwa serious. Watu wanasoma tu kirahisi rahisi. Akisikia kuna mtihani mkubwa mkubwa ndio anaanza kuhaa. Sasa hapo umefeli kufuata kanuni. Mtu ili afanye vizuri mtihani, kwa mfano kwa kidato cha sita, manake anatakiwa asome miaka miwili serious. Sawa? Miaka miwili serious. Lakini ukikusanya vitu, amini muda ambao mwanafunzi amekuwa serious, most unakuta haizidi miezi mitatu akiwa serious. Ndio hapo anajikuta ameishia E, Amepata 3 ana fly tu, sio mbaya, nitaenda chuo na tu principal tu kuniendea chuo, anapata D2 anaenda chuo, ana fly. Lakini haina maana ndio uwezo wake umeishia pale. Hakufuata tu kanuni. Sawa sawa? Hakufuata tu kanuni. Ndivyo ilivyo hata katika wokovu. Ukishaokoka kuna kanuni za kuzifuata ili kusudi uwe transformed. Yaani most of people tunaishi kiholela. Yaani tumeokoka lakini the way tunaishi unaona kabisa tunavunja kanuni za ufalme. Hatuendi kokote. Alafu kwa sababu tumefeli tunahisi kama ndo hiki tu ndo kinachoweza kuwa offered na wokovu. Yaani wokovu unaweza kuleta aina hii tu ya maisha ya mimi ambaye nilikuwa mzembe katika kufanya mambo ya msingi. Bwana Yesu apewe sifa. So kama kuna mtu anakuinspire, maana yake njia rahisi ya kumfikia ni kufuata kanuni alizozitumia zilizomfikisha pale. Ukijua hizo kanuni na wewe ukazitumia, na wewe zitakupeleka juu. Amen. Katika somo hili tutakuwa tunaangalia kanuni ambazo Yesu alikuwa anazitumia, ambazo yeye alikuwa anazifanya zilizomfanya akashine. Bwana Yesu apewe sifa. Zilizomfanya akafanyaje? Akashine. Tutaziangalia za kanuni kwa kadri ya neema ya Mungu ambavyo atakuwa ametufunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo tumeitwa kufanana na Yesu. Huo ukweli usiondoke kwenye kichwa chako, kwenye akili yako, kwenye moyo wako, usiondoke. Yaani angalia kwamba nimeitwa kufanana na nani? Sawa? Sawa eh? Si unajua Yesu aliishi duniani kama mwanadamu au aliishi kama Mungu? Wewe unavyojua aliishi kama Mungu, aliishi kama mwanadamu? Kama mwanadamu, alafu nimeona kama unataka kuendeleza, malizia. Sawa. Aliishi kama mwanadamu?
Ndio.
Nikajua unataka kuongezea kitu. Amen. Kwa hiyo vyote alivyovifanya akiwa duniani alivifanya kama mtu, kama binadamu, ila aliyejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na wewe kama umejaa Roho Mtakatifu, you are like him. Amen. Kama umejaa Roho Mtakatifu na wewe uko kama yeye. Nasema usisahau Yesu alifanya yote aliyofanya akiwa duniani kama mwanadamu. Hakuyafanya akiwa kama Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Hakuyafanya akiwa kama Mungu. Si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo aliyafanya akiwa kama mwanadamu kwa 100%. Angeyafanya kama Mungu, tusingekuwa na ujanja kwa kuyafanya. Sawa eh? Lakini aliyafanya kama mtu, na ndio maana akatupa go ahead kwamba ya nimefanya na nyie mnaweza kufanya. Pambaneni na hali yenu. Ndio maana napambana na hali yangu. Amen.
Amen.
Na Mungu hajaniacha.
Amen.
Na Mungu hajaniacha.
Amen.
Na Mungu hajaniacha. Kwa sababu I see changes. Naona mabadiliko. Sasa Mungu aliyenitoa point A akanipeleka point B, akanitoa point B akanipeleka point C. Anashindwaje kunipeleka Z? Anashindwaje kunipeleka Z? Anashindwaje kunipeleka Z? Inawezekana eti? Hata wewe kwako inawezekana. Sema amen. Hata wewe kwako inafanyaje? Inawezekana. Anaweza kukuhamisha ni kutoka kwenye maisha ya kutokuwa na uwezo wowote akakupeleka kwenye maisha ya kuwa nao. Jamani, mimi hapa ni wakala, sawa eh? Ni agent, na mimi ni agent. That's why na wakati mwingine ninakuwa mkali kwenu, sababu siwezi kumwangalia shetani na waharibu afu namchekea, haiwezekani hiyo kitu. Sawa? Kuna maagent wa kuzimu eti kazi yao ni kurecruit watu wawe watumwa wa shetani, si ndio kazi yao? Na mimi ni agent kutoka mbinguni, kazi yangu ni kurecruit watu wamnyanyase shetani, ndio kazi yangu na mimi. Sawa? Na kuna kizazi kinakwenda kuzaliwa ambacho kitamnyanyasa shetani. Mimi nikajua kama na wewe ni mmoja wapo ungesema amen yenye afya. Yaani kuna watu wanakwenda kuzaliwa ambao watakuwa mwiba, sumu kwa shetani kabisa. Sawa eh? Uwezo kwa digest kweli kama hizi afu shetani akakusumbua. Never. Haiwezekani. Tumeelewana eh? Haiwezekani. That's why kwenye kweli kama hii watu wanajaa usingizi mzito. Yaani anaweza kuamka kuja kufanya kitu kingine lakini sio kuja kujifunza. Kwa sababu shetani anajua akizipata hizo kweli na akaziweka moyoni mwake, aish, nimeliwa. So unakuta una usingizi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa nini? Kwa sababu anajua unachokwenda kukipata. Sawa eh?
Sawa eh? That's why na mimi nakuwa mkali kwa shetani. Si mkali kwako, sawa? Nisamee kama naona nakukera, ila si kwako, sio mkali kwako. Sawa Abigail? Sio mkali kwako, mkali kwa shetani ambaye anakufanya wewe ulale usingizi. Ndio maana na Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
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 Na mimi ni wakala nimesema. Kwa hiyo Yesu alifanya vitu vyote alivyofanya kama mwanadamu. Kama mwanadamu. Biblia ukisoma kwenye Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa, naye neno alikuwa Mstari wa 14.
Mungu. Mungu.
Naye neno akafanyika akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na akafanyika mwili.
Mwili.
Si ndio hivyo? Akafanyika mwili Yesu. Lengo la kufanyika mwili si akaja kuwa mwanadamu. Mmewahi kusikia sentensi nasema Yesu alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%? Mmewahi kusikia sentensi? Na mmewahi kusikia hiyo sentensi ya kwamba Yesu alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%? Mmewahi kusikia? Wengi wameshindwa kuchanganua vizuri, sawa eh? Wameshindwa kuchanganua vizuri. Yaani alipokuwa duniani hakuwa Mungu 100%. Alikuwa Mungu 0% akiwa duniani, ila alikuwa mwanadamu anayeongozwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa transform kuja kuwa kama wewe. Sawa eh? Kwa alikuwa mwanadamu 100% akiwa duniani. Huwezi ukawa 100% mwanadamu afu 100% at the same time. Never. Sawa eh?
Yeah.
Alikuwa mwanadamu 100% alipokuja duniani. That's why alikuwa anahitajika kuomba, alikuwa anafunga. Muda mwingi unakuta anajitenga na watu, anaenda mlimani, kuna mambo akiwa akasema siyajui. Si ndio hivyo? Yaani kuna vitu alikuwa anaulizwa sasa iko sijui. Imagine Mungu anasema sijui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo alikuwa duniani kama Amen. Aya. Yohana 10 na Yohana 5, hebu tusome kidogo. Nisiongee ongee tu. Sana ongea ongea tu, hamna hata vifungu vya Biblia. Naongea ongea tu. Natoa wapi hapa? Sawa. Yohana 5:19, soma. Fungua Biblia. Hafungue. Sasa ninaposema haya sina maana ya kucriticize ukweli ya kwamba Yesu ni Mungu. Usije ukanielewa vibaya kwamba kwa hiyo Yesu sio Mungu. Sina maana hiyo. Narudia tena, Yesu ni Mungu. Sawa? Yesu ni Mungu, ila akiwa duniani alikuwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu ni Mungu, ila akiwa duniani alikuwa. Kwa hiyo sio sema anasema Yesu sio Mungu. Ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa, ila akafanyika mwili. Alifanyikia mwili mbinguni. Aliingia kwenye tumbo la Mariamu. Alipozaliwa akawa mtu. Alifanyika. Sawa eh? He is God. Umesoma? Soma 5:19.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Mwana hawezi kutenda, alikuwa anajisemea yeye kwamba hapa unapoona nafanya hivi vitu sifanyi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifanyi mwenyewe ila Baba. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Sifanyi mwenyewe ila, na wewe unaweza kusema hiyo au haiwezekani? Haiwezekani. Kwamba mnaponiona hivi tunatoa pepo zinatoka, wagonjwa wanapona, sio mimi ila Baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo lolote ambalo Yesu alisema kuhusu babake, na wewe unaweza kusema kuhusu babako. Amen. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa babake wa Yesu, na mimi ni baba yangu. Mwana hawezi kufanya neno mwenyewe ila, endelee.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vile vile.
Amen. 20.
Kwa kuwa Baba ampenda Mwana naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe.
Baba ampenda mwana, humuonesha yote ayatendayo mwenyewe. Kwa hiyo kama anakupenda Mungu, wewe umejiweka vizuri na Mungu, Mungu atakuonesha nini cha kufanya.
Halafu kikifanya kitaleta matokeo na watu sasa, ai, na haya nayo yanawezekana. Itakuwa kwako katika jina la Yesu. Itakuwa kwako katika jina la Yesu. Baba ampenda mwana, na yeye anayotenda anamuonesha. Ndivyo ilivyo, yani baada ya kuokoka Mungu anarudisha uhusiano wa mimi na Mungu kama baba na mwana, Mungu na mimi kama baba na. Haleluya. Haleluya. Soma mstari wa 30.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mimi siwezi kufanya neno. Ni nani anayeongea huko? Naam? Anayeongea ni nani? Anayeongea ni nani? Imagine angekuwa anaongea kama Mungu kwamba mimi siwezi kufanya neno. Yaani Mungu ndo anasema mimi siwezi kufanya neno. Mungu yeye aseme mimi siwezi kufanya. Alikuwa mwanadamu, sawa? Alikuwa mwanadamu. That's why alikuwa anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Ndivyo hata wewe unaweza kusema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Ila kitu ambacho Mungu ananifunulia kufanya ndicho ninachokifanya. Sasa. Sasa kama ninavyosikia kutoka kwa Baba ndicho ninachokisema. Kama ninavyomwona Baba anafanya ndivyo ninavyofanya. Ukianza kuishi kwa hiyo mentality, hakuna nguvu za giza za kukuzuia, hazipo. Hakuna uharibifu wa shetani wa kukuweka chini. Bwana Yesu apewe sifa sana, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu hawezi kusema mimi siwezi. Kwa hiyo Yesu alikuwa mwanadamu akiwa duniani. That's why anatupa option ya kuwa kama yeye. Ya kuwa kama yeye. Ya kuwa kama. Tuache kuishi wokovu wa kijinga, watumishi wa Mungu. Wokovu ambao haueleweki. Na huo tukiendelea kuishi huo, giza litaifunika dunia na hakuna atakayekuwa na msaada. Yaani kanisa lenyewe litakuwa baada ya kusaidia watu na lenyewe litakuwa linahitaji msaada kutoka duniani. Kwa nini? Giza limeifunika dunia. Utakuwa nuru katika jina la Yesu. Katika kizazi chako wewe utakuwa nuru. Utaonesha watu njia ya wokovu. Utaonesha watu njia ya msaada. Utaonesha watu njia inayowapeleka katika uzima. Amen. Sema amen yenye afya. Sema tena amen yenye afya. Sema tena amen yenye afya. Sema tena amen yenye afya. Yesu alikuja kutuonesha Mungu katika mwili anakuaje, sawa? Yesu alikuja kutuonesha. Na alikuja yani kwa lugha nyingine Yesu alikuja kutuonesha kwamba Mungu wakati anamuumba mwanadamu, plan yake original ilikuwa ni hivi, yani mwanadamu aoperate hivi. Ndio alichokuwa anamaanisha. Sawa sawa eh? Tunaelewana? Tunaelewana? Si mnakumbuka kwenye Mwanzo 1:26 Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, katawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vinavyotambaa sijui na vina hivyo. Yaani tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano. Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale duniani kama yeye anavyotawala mbinguni. Sawa eh? Tunaelewana? Tunaelewana? Msambi asimame. Simama. Mungu alimuumba mwanadamu atawale, aishi maisha ambayo yeye anataka mtu afanyaje. I mean, alimuumba mtu ili aishi lifestyle kama Mungu anavyotaka, kama yeye anavyotawala mbinguni na yeye atawale duniani. So dhambi ndio iliharibu kila kitu, iliharibu kila kitu. So akaja Yesu kwa lengo la kurudisha ule mpango kamili. Mnaponiona mimi ndivyo Mungu alivyokuwa ameintend nyinyi mwishi. Ndio ilikuwa maana yake. Mnaponiona mimi naishi ndivyo Mungu alivyokuwa ameintend mwanadamu afanyaje? Aishi. Sasa huwa haiji kwa mara moja kwamba pap unaibuka huko hivyo. Ni gradual. Sawa eh? Na hasa kama umekula matango pori mengi, it takes time na bidii kubwa kuflash huo ubongo wako ili kusudi ujaze kweli itakao kufanya wewe utoke kwenye kuwa kawaida kuja kuwa kama Mungu alivyokuwa ameintend. Sawa sawa? Sawa sawa eh? Alikuja kutuonesha Mungu katika mwili anakuwaje. Yaani wewe ni Mungu katika mwili. Tumeelewana? Ndio maana yake. Wewe ni Mungu katika eneo lako. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana walio juu nyote. Sawa. Kwa akaja Yesu akiwa mtu pure, Asiye na dhambi, asiye na takataka, asiye na ila, si dhambi imeharibu. Sasa Mungu alikuwa anataka kuonesha kwamba mimi nikiwa na mahusiano na mtu, yani mtu akiwa pure na mimi nikawa na mahusiano naye 100%. This is how to function. Hivi ndivyo ambavyo anatakiwa kufanya kazi. Tumeitwa kufanana na Yesu. Huo ndio umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa tufike. Sawa? Huo ndio umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kufanyaje? Kufika. Ndio umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kufanyaje? Ndio aina ya maisha ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuishi. Tumeitwa kufanana na nani? Haleluya. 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 Kwa hiyo watu wanapotaka kumuona Mungu natakiwa wakuone wewe. Sawa? Watu wanapotaka kumuona Mungu, upendo wa Mungu ukoje wauone kwako. Huruma za Mungu zikoje wazione kwako. Msaada wa Mungu ukoje wauone kwako. That's what it means. Si ndivyo? Yohana 14:9. Yesu anawaambia aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyeniona mimi amemwona, aliyeniona mimi amemwona. Ndio hivyo kinavyotakiwa. Yaani watu wakitaka kumuona Mungu, wema wa Mungu unapatikana wapi? Wauone kwako Amos, amini Simon, sawa? Wauone kwako Bwana Simon, wema wa Mungu unaonekana wapi? Wauone kwako. Sawa sawa? Wauone kwako. Wauone kwako. Wauone kwako. Wauone kwako. Haleluya. Haleluya. Yesu ametuletea wokovu. Kwa hiyo yeye alikuja pure, akakubali kufa, lengo kulipa ili gharama ile ambayo ilikuwa inahitajika kumsafisha mwanadamu ilipo. Akishalipa huyo mwanadamu atakayepokea huyo awe kama yeye. That's what it means. Kwa wokovu sio kusema tu Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kusema tu ni mwimbaji wa kwaya, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji. Sio hicho. Tunaona kama kina Shemasi, kina Filipo, mashughuli waliokuwa wanafanya, kazi walizokuwa wanafanya, ni mtu tu baki. Ndio maana halisi ya wokovu. Amen. Ndio maana halisi ya wokovu. Maana halisi ya wokovu. Tutakuwa msaada katika kizazi chetu katika jina la Yesu. Kila roho za uvivu ambazo zinakufanya wewe usiende mbele, ninazilaani katika jina la Yesu. Ninazilaani hizo roho katika jina la Yesu. Ninazilaani hizo roho katika jina la Yesu. Hiyo mentality ya kujiona wewe kuwa wa kawaida ninaifuta kwenye akili yako. Ninaifuta kwenye akili yako. Ninaifuta kwenye akili yako. Mentality ya kujiona wewe ni mtu duni, ni mtu dhaifu, mtu usiyeweza, ni mtu ambaye huwezi kuaccomplish chochote. Hiyo mentality ninaifuta katika jina la Yesu. Utakuwa mtu bora. Amen. Tumeitwa kufanana na Yesu. Tumeitwa kufanana na Yesu. Pointi ya mwisho ambayo nataka nimalizie leo hii. Pointi ya mwisho. Unapookoka unazaliwa kama mtoto. Sawa? Unapookoka unazaliwa kama mtoto. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, kwenye ile Petro wa kwanza 2:2. Unapookoka unakuwa kama, ila matokeo yanakuja kwenye maisha yako utakapokuwa mwana. Utakapokuwa mtoto akikua ndo anaitwa mwana. Sawa? Mtoto ni mtoto, mwana ni mtoto aliyekuwa. Amen. Mtoto ni mtoto, mwana ni mtoto aliyekuwa. Kwa wanawake tunamuita binti. Ukisikia mtu anamuita mtoto wake kichanga kwamba huyu ni binti yangu, ni Kiswahili tu hajakinyosha, sawa? Yule ni mtoto, sawa? Ila kama wewe hivi akisema binti yangu asifiwe, ana haki ya kukuita binti. Binti, si ndivyo? Umekuwa sasa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata unapookoka unakuwa mtoto. Tunachotakiwa kufanya ni kukua ili tuwe wana. Tuwe wana. Na ukisoma katika kitabu cha andika kweli Warumi 8:19. Warumi 8:19. Kitabu cha Warumi 8:19. Asema kwa maana viumbe vyote pia vinakutazamia kufunuliwa kwa wana wa kwa shauku nyingi. Viumbe vyote vinakutazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hivi imagine viumbe vyote vinatazamia manifestation ya wana wa Mungu. Yaani kuna level ya maisha ambayo kila mtu anahitaji, ambayo hatuwezi kuifikia kama wana wa Mungu wa kusaidia watu kufika huko hawatakuwepo.
Tumeelewana? Yaani tukibaki wote watoto, hamna atakayekuwa na msaada kwa mwenzake. Sawa? Hakuna atakayekuwa na msaada kwa mwenzake. Yaani hata hali ya hewa inategemea wana. Hadi wadudu nao wanategemea wana wa Mungu. Unajua shetani amechafua kila mahali, ameharibu kila kitu. Sasa kila kitu kinapata tabu kwa sababu ya uharibifu wa shetani. Mpaka wana wa Mungu watakapodhihirishwa, watakapoinuka na replace kazi za shetani na kuleta wema wa Mungu, kila kitu kitafurahi. Hadi sisimizi watafurahi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Viumbe vyote vinakutazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Tukue katika jina la Yesu.
Amen.
Na lengo la madarasa kama haya ni kuzalisha wana wa Mungu, sio watoto wa Mungu, wana waliokuwa. Kuokoka ndio kunakufanya wewe unakuwa mtoto. Sasa kuna watu wamekaa kwenye wokovu miaka 20 na bado ni vichanga. Hiyo roho ya udumavu ninailani kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Roho ya udumavu iliyokukamata usikue, ninailani katika jina la Yesu.
Amen.
Utakuwa, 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 utakuwa na kufikia utu uzima. Haleluya. Mungu aliye hai akubariki. Mungu aliye hai akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetufundisha. Ulisema katika neno lako ya kwamba maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Asante kwa sababu umeweka neno lako katika kinywa changu. Neno hili likageuka kuwa roho tena ni uzima kwa kila anayesikia, likalete uamsho usiokuwa wa kawaida katika moyo wake katika jina la Yesu. Kila roho mbaya za shetani zilizoyakamata maisha ya huyu anayenisikia, kwa jina la Yesu ninazilani hizo roho na naziamuru kuyaacha maisha yake kwa jina la Yesu. Nguvu yako itakayomfanya kukua ikawe halisi na ikamuinue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa.